Watoto sogeeni basi.
Kaa pembeni, kaa pembeni.
Mtarukiwa kwenye macho. Ah, mama sasa tukaingia kwenye macho. Mbaya eh?
Sasa kwa hapo utaendelea kukoroga hapo mpaka utakapoona nyama yako inakuwa nzuri kabisa. Koroga kama unavyoona hapo. Unakoroga kabisa, yani ipatikane rojo rojo kabisa. Tano tunatia humu.
Mhm.
Ehe. Maji lita ngapi? Lita 5.
Mmeona jamani?
Kwa hapa tunatia maji lita 5. Hii lita 1.
Mhm.
Tia humu, unaendelea kukoroga. Changanya vizuri. Lita ya pili hiyo. Tunatia. Tia tena lita nyingine tena ya tatu Ya tatu tunatia ya nne.
Mhm.
Changanya. Tunatia ya tano. Changanya changanya. So sasa hizi tunatia glycerin, tunatia vijiko 5 vya chakula. Kwa unachukua hapo kijiko cha kwanza unatia, chukua kijiko cha pili tia, kijiko cha tatu unatia, kijiko cha nne huko unatia, na kijiko cha tano kwa unatia.
Mhm. Mhm.
Ya, baada ya hapo tunachukua Centrimide. Sasa Centrimide sisi hapa hatuna.
Mhm.
Kwa hiyo badala kwa kuwa hatuna, tunaweza kutumia aloe vera mbadala wake.
Tulikose.
Pia aloe vera hatuna, tutatumia moja kwa moja CDE. Kwa hiyo CDE yetu ni hii hapa.
Mhm.
Hii ndio CDE. Kwa hiyo utaichukua hii CDE, tuna vijiko vingapi?
Mm.
Angalia hapo. CDE ni gramu ya vijiko 5, vijiko 5.
Na aloe vera ulikuwa unaweka kiasi gani hiyo Centrimide? Centrimide vijiko 5.
Ehe.
Mhm.
Piga pause hapo. Sasa hizi tunachukua Centrimide, kijiko cha kwanza tunatia. Hii kazi yake kupunguza mwasho katika nywele zako, pia ni tiba ya ngozi, ndio maana wengi katika shampoo huwa wanaitumia hii, inafanya vizuri sana. Kijiko cha tatu iko, kijiko cha nne, kijiko cha tano, kijiko cha sita iko, naweka kijiko cha saba, kijiko cha nane, itaishia hapo, kijiko cha nane.
Mhm. Mhm. CDE baada ya Centrimide ambayo inapunguza mwasho.
Piga.